Hata kama aliacha, mimi niliacha kazi kubwa sana. Kubwa, alikuwa mvivu. Shafilisika au aishamkongoroa wajanja ya mjini, toa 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 toa, barikiwe, toa maombi ya kubarikiwa. Eti kuna maombi ya kubarikiwa. Kubarikiwa na kuongezeka mali, kuna njia hizi kuu mbili muhimu. Kuu. Ya kwanza, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mnazidishiwa. Ya pili, asiyefanya kazi na asile. Swala la kutoa pesa zije zingine au kuombewa ubarikiwe, hiyo haimo kwenye Biblia. Ukasome au ukasome mwanzo mpaka mwisho, hakuna mahali watu waliwekewa mikono, Bwana ukampe hela nyingi, ukampe. Huo ni uhuni tu wa barabarani humu, wa mijini tu humu. Kampe hela nyingi, ukampe zikatoa. Aliyeweka kanuni asiyefanya kazi na asile, aliyeweka kanuni tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa, sio mengine mtaombewa. Ni nani? Alisema ombeni lolote, sema ombeni lolote. Kisoma Yohana kule, omba aliyo sawa na mapenzi yake. Omba sawa na aliyotanguliza yeye. Yesu aliwahi kwenda wapi? Kwenda kuomba mchumba, kwenda kuomba gari, kwenda kuomba utajiri. Wapi? Aliwaombea mikate, taka kuwatazamisha tu. Tena kuwaombea kwamba wamemuomba. Taka kuwatazamisha tu kwamba imani tulionayo iko juu ya vyote. Kawalisha mikate tu mara moja, baadaye ukaanza kumfuata kila mara, akasema mnanifuata kwa sababu mmekula mikate. Karudi nyuma akasema rudini tu. Mimi sikuleta mikate duniani. Ndio maana nakuja na topic nyingine nasema huduma za maombezi ni huduma za kupigia hela, ni wizi wa mchana tu. Wizi wa mchana tu. Mimi na maombezi ya kuombea watu wabarikiwe. Wabarikiwe, wabarikiwe. Kwani kuna kwa vya kubarikiwa? Umesafiri we. Kuna nchi chungu nzima hazisali kokote, tajiri kuliko watu tunaokamua hela. Sembuse tu walioko humu wamechoka kweli. Vishuhuda vingi.